Jamii nchini imetakiwa kujiunga katika kambi ya mafunzo ya afya ya matiti inayotarajiwa kuanza Agosti 7 mwaka huu ili waweze kupata elimu ya afya zitakazotolewa katika kambi hizo. Fatma Haji ana taarifa zaidi.
Wito huo umetolewa na mwenyekiti wa Zanzibar Outreach Program ZOP Dr. Naufal Kasim wakati alipokuwa akizungumza na masheha wa shehia zilizomo katika jimbo la Malindi, hafla iliyofanyika katika ukumbi wa Baitul Yamini wilaya ya Mjini Unguja. Dr. Naufal amesema ipo haja kwa wanawake wa shehia hiyo kujitokeza kwa wingi katika mafunzo hayo, kwani watawezesha kutambua namna ya kujichunguza saratani ya matiti pindi wanapokuwa majumbani.
Na ya sisi na Mheshimiwa mbunge wa Malindi na masheha wa Malindi. Kusudio kuu la kikao hichi ni kwa kutayarisha kambi ya matibabu ya afya kwa wanajamii waliopo katika area ya Malindi. Tarehe 7 na tarehe 8 mwezi wa 8 tunategemea tutaanza kambi ya mwanzo kwa ajili ya wanawake walio katika umri wa miaka 18 mpaka kuendelea juu. Watapima maradhi yote takriban pressure, sukari, uzito, kuangaliwa pia mambo ya makensa. Kwenye kensa hasa watafundishwa na wanatakiwa kila Mzanzibari mwanamke aweze kujipima mwenyewe matiti yake, kwa sababu kensa ya matiti ndio inayoongoza sasa hivi kwa kuua wanawake. Lakini ni kensa ambayo inatibika ukiwahi mapema. Na uzuri wenyewe haitaki vipimo vingi, ni wewe mwenyewe tu kuweza kujipapasa ukalijua ziwa lako liko vipi. Kwa hivyo likianza kuleta mabadiliko yoyote ukakimbilia hospitali.
Kwa upande wake, mwanaharakati wa jumuiya ya maradhi yasiyoambukiza Zanzibar, Bisada Ali Muhammad, akaelezea dalili ya maradhi ya saratani ya matiti kwa wanawake.
Dalili zake wanakuwa wanafanya mabuje katika haya maziwa na tena nakuwa hayaumi. Umenifahamu? Ndio hapo ndio pasi unaona mtu ni kitu kama ni cha kawaida. Lakini ukijichunguza hivi unaona mabuje, maana inakuwa kama anatembea hivi saa nyingine, nyingine inakuwa kama wakati mwingine yametulia. Lakini unakimbilia hospitali, unafanywa uchunguzi, alhamdulillah, Mungu akikujalia unapona haraka.
Awali mbunge wa jimbo la Malindi, Mohamed Suleiman Omar, ametumia wasaa huo kuwasihi wanawake waliopo katika shehia hiyo kujitokeza kwa wingi katika kambi hiyo.
Waliomba kwamba kufanyike masuala ya upimaji wa afya kwa wazee na kwa jamii iliyokuwa ndani ya jimbo la Malindi. Kwa hiyo kwa mara hii kwa sema nifanyie kazi swala hilo. Kwa bahati nimekutana na chama cha wagonjwa wa kansa, wamejitolea kuja kupima kansa kwa upande wa wanawake, kansa za matiti kwa wanawake, lakini pia watapima masuala ya sukari, pressure na mambo mengine. Kwa hiyo nikasema basi mara hii tuje tuitane ili tupangane pamoja na masheha tutalifanikisha vipi swala letu hilo la upimaji wa afya. Na mimi ningependa kutoa wito tu kwa wananchi kwamba itakapofika muda wake, kwa sababu tumetegemea itafanyika kwenye tarehe 7 na 8 mwezi wa 8, kwamba ikifika muda huo basi wajitokeze kwa wingi kuja katika kupima afya zao kama walivyoomba pale mwanzo. Lakini hii ni kwa upande wa wanawake tu, na tutakuja kufanya tena kwa upande wa pili kwa watu wote, kwa maana pamoja na wanaume na wazee wengine.
Kutokana na uwepo wa ongezeko la maradhi yasiyoambukiza katika jamii, ikiwemo ugonjwa wa saratani ya matiti, ipo haja kwa akina mama na jamii kwa ujumla kuwa na utamaduni wa kujichunguza miili yao ili kubaini na kugundua maradhi yanayoweza kuepukika. Fatma Haji, Island TV.